E bwana, chanzo na kifo cha dada yetu kimevuja. Cha msingi ni kwambie subscribe, na mimi ni wako KBD Msafi Media. Story hii kutoka kwa mdau kutoka DM. Huyu dada nipo huku Kilumba, stori yake ni mbaya sana. Huyu dada alikuwa kaolewa na mume wake mwingine, wakaachana, akaolewa na huyu kaka anafanya kazi Geita kwenye mgodi wa madini. Huyu kaka alimpenda sana huyu binti, amemjengea bonge la nyumba, ana nyumba tatu na gari mbili kanunuliwa na huyu bwana. Lakini kumbe binti hampendi huyu kaka wa Geita, alikuja kwa ajili ya pesa tu, lakini anampenda mume aliyeachana naye. Nasikia alikuwa anafanya visa ili waachane, lakini mume anagoma. So ni kawaida yake kukatazwa kwenda sehemu, lakini anaenda tu ili mume wake amwache. Sasa Jumamosi mwanaume yupo mgodini, akamwambia anaenda mpilani. Mwanaume akamwambia hakuna kwenda, mdada akaenda tu. Mwanaume akapanda ndege akaja Mwanza, akaenda home, mdada hayupo. Mdada akaenda mpirani, alivyotoka akaunga kwa Diamond akiwa na mume wake wa zamani. Akarudi nyumbani saa 11 alfajiri. Nyumbani anagonga mlango, akafunguliwa na kupigwa risasi 7 na mume wake na kufa. Huyu binti ni mwana Yanga na ni Mnyiramba. Zamani alikuwa muhudumu pale Villa Park. Dada ana stori zake ni ngumu sana. Kwa hiyo hii ni kati ya stori yenye tumeisikia kutoka kwa mdau wetu, mdau mmoja hivi almaarufu kama DM, kutoka kwa mdau DM. Kitu cha msingi ni kuambia subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata stori zetu. Asante. Mimi ni wako KBD Msafi. Kunipata mimi, njoo Instagram kwa kuandika KBD Msafi TZ na utakuwa umenipata. Subscribe ili uwe muungwana wa kwanza kupata stori za waungwana wenzio kutoka hapa kati.